Sasa sikiliza hichi kisa. Mtu na mkewe wamefanya jambo la ajabu sana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwanza ameanzwa Mtume mwenyewe na Mtume akaelekea kwa wake zake. Sasa sikiliza hili tukio. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume. Huyu mtu hapa hakutajwa jina, na nimejitahidi kumfuatilia katika riwayati hajatajwa, lakini kuna ambao watakaotajwa hapa, ambao hapa katika hadithi hawapo, lakini nimewafuatilia katika sehemu nyingine. Jaa rajulun ila nabii, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimkuta Mtume. Faqala, akamwambia Mtume, inni majhudun, mimi nina dhiki, nina shida. Hapa unaponiona mfano, Abedi, mimi sijala. Abedi, naomba jero mwanangu, nende pale nikakae pembeni mwa msikiti wa Mtoro, kuna kahawa, kuna kashata. Akamwambia Mtume wazi wazi, inni majhudun, mimi nina shida. Na we na mimi, anakufuata mmoja anakwambia, samani ndugu yangu, mimi nina dhiki na shida mwanangu. Sawa. Yule bwana akamwambia Mtume, inni majhudun, mimi nina shida, yani asabani aljuhdu wa huwa almashaqqa, nimepatwa na dhiki. Mtume alifanya nini sasa? Fa arsala ila ba'dhi nisaihi, Mtume akapeleka taarifa kwa baadhi ya wake zake, kawatuma masahaba, akaambia ulizeni nyumbani, je, kuna chochote? Faqalat, akapeleka taarifa kwa mmoja wa wake zake ambaye hakutajwa hapa. Faqalat, yule mkewe akampa jibu, kwa sababu nyumba za wakeze Mtume zilikuwa jirani pale, isipokuwa mkewe mmoja alikuwa anakaa mbali, Maria Alqibtiya radhiyallahu anha, ambaye ni Muegypt, ambaye ni mama yake Ibrahim. Yeye alikuwa anakaa hapa, msikiti wa Mtume upo hapa. Basi Maria ilikuwa kama pale faya, ndipo alipokuwa anakaa. Na hata siku walipokuwa wametokea wamevurugana, Mtume sala sallam akaamua kukaa zake pale, akawa anakuja tu anaswali, anaswalisha majukumu, anaondoka. Huko hatutakwenda tena, siku nyingine. Faqalat, mkewe akamjibu, walladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa jina la Mungu ambaye amekutuma wewe kufikisha haki, wewe Mtume Muhammad, ma indi illa maun, hapa nyumbani kwangu mimi na ndio nyumbani kwako wewe Mtume, sina chochote zaidi, leo kuna maji tu. Kwa ina maana hamna unga, hamna mkaa, hamna tende, hamna nyama, hamna chochote. Hapo ni nyumbani kwa Mtume, hakuna chochote isipokuwa maji, maji tu. Sasa wewe shekhe, nyumbani kwako hakuna kitu, unasemaje nyumbani kwako? Akamwambia ma indi illa maun, sina chochote isipokuwa maji nyumbani. Huyo mke wa kwanza. Thumma arsala ila ukhra, kisha Mtume akatuma taarifa kwa wake zake wengine, Faqalat mithla dhalika, wake zake wote wakamjibu kama vile vile mke wa kwanza, nyumbani hakuna kitu. Ina maana siku ile nyumbani kwa Mtume kulikuwa hakuna kitu. Hatta qulna kulluhunna mithla dhalika, mpaka wakajibu wote kwamba ya Rasulullah, nyumbani hamna kitu. Ina maana nyumbani kwa Mtume kuna nini? Kuna njaa. Tuko pamoja ndugu zangu? Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya hapo, faqala an-nabiyyu, Mtume akasema mbele ya masahaba walikuwepo pale, man yudhifu hadhihi lailata, man yudhifu hadhihi lailata, ni nani atakayempokea mgeni huyu usiku amlaze nyumbani kwake, alale, ale chakula. Yani ni nani atakayempa chakula usiku huu? Masahaba wako pale, masahaba wako pale radhiyallahu anhum.
Faqala rajulun min al-ansari, akajitokeza mtu mmoja katika wenyeji wa Madina, wazao wa Madina. Riwaya ya kwanza inasema ni Abdullahi ibn Rawaha radhiyallahu anhu. Riwaya ya pili inasema ni Abu Talha radhiyallahu anhu. Abu Talha radhiyallahu anhu ambaye alitoa kisima chake Bairuha au Biruha akampa Mtume iliposhuka aya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi mkafikia daraja la wema mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Abu Talha akamwambia, ya Rasulullah, mimi katika mali zangu ninazozipenda ni hiki kisima ambacho wewe unapenda kunywa sana maji. Ilikuwa ni kisima ambacho kipo chini ya mitende na kulikuwa kuna kivuli kizuri sana, na maji yake yalikuwa ni maji ya kisima, lakini maji baridi matamu. Akaambia, hichi kisima nampa Allah, nakupa wewe, sitaki chochote, na ili shamba nakupa wewe. Mtume akamwambia, usitoe mali yako yote, toa kiasi kingine ibakie kwa ajili yako na nafsi yako na familia yako na kazi zako. Na leo ndugu zangu, ukienda pale Madina katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wengi hawapajui pale pahala. Tokea siku Abedi ametokea mtu amekudhamini, tumekutana Madina, basi niambie Rusaganya nipeleke kwenye kile kisima ambacho ilikuwa ni sababu ya kushuka aya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tutakwenda pale, lakini tatizo lake pale kwenda na kamera hiyo, askari watashtuka. Unakwenda, nitakuonyesha style ya kwenda pale. Na mimi kupajua pale tulionyeshwa na mwalimu wetu Abdul Majid Al-Faqihi au Al-Faqihi, ambaye ni mtoto wa mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa nchini Saudia na kwa pale Madina, anaitwa Abdul Hamid Abdul Majid Al-Faqihi, ambaye alikuwa ni mwalimu wetu wa mwaka wa kwanza chuo na mwaka wa pili, mwaka 91 na 92, katika kutembeza maeneo ya historia pale Madina na ndani ya msikiti wa Mtume, akatupeleka pale, akatuonesha pale, na akaja vile vile akatuelekeza pahala ambapo baba yake Mtume alipozikwa, alipokuwa amezikwa. Mpaka nikukamate mkono Abedi, kwambie hapa. Lakini tukienda pale pale alipokuwa amezikwa baba yake Mtume, tunakwenda kwa staili, kwa sababu ni pahala ambapo watu wengi wana, yani maelfu wanapita hawapajui. Lakini Mtume, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa katika kupanua msikiti ule Mtume ulivyo hivi sasa, alihamishwa pale, ilikuwa mwaka 90, mwaka 91 alihamishwa saa 9 usiku chini ya ulinzi mkali wa askari, ikawa imechimbwa ile kaburi lake, akatolewa, amekutwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallama kama alivyozikwa, kama alivyozikwa. Na inasemekana wamekuta mwili wake ulikuwa unatoa harufu nzuri, akaenda akazikwa pale Baqi, ndipo alipozikwa mpaka sasa Abdallah. Je, kaburi lake Abdallah liko wapi, baba yake Mtume? Si rahisi kulijua. Sawa. Kwa hiyo Mtume baada ya kujibiwa na wake zake kwamba hawana chochote mle ndani, nini kilichotokea? Akamwambia, man yudhifu hadha al-laila, ni nani atakaye mchukua kama mgeni ampe chakula? Faqala rajulun min al-ansar, akasema mtu mmoja katika Ansar, kwamba riwaya ya kwanza ni Abdullah ibn Rawaha, riwaya ya pili wanasema ni nani? Ni Abu Talha. Huyu Abdullah ibn Rawaha, ndugu zangu, amezikwa wapi? Amezikwa Jordan. Amezikwa Jordan, katika nchi ya Jordan, katika wilaya ya Mu'ta, kilomita 80 kutoka mji mkuu wa Amman kuja Mu'ta, kilomita 80. Tarehe 6 baada ya sala ya Ijumaa, tarehe 6 mwezi huu wa 10 2023, baada ya sala ya Ijumaa, mimi pamoja na wenzangu tulikuwa tumekwenda katika maeneo ya historia pamoja na taasisi ya M2 ambao ndio walikuwa dhamini safari za historia. Tumekwenda pale.
Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu. Aliuawa katika vita ya Mu'ta, yeye na Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu na Zaid ibn Haritha. Makaburi yao yapo Mu'ta. Kaburi la kwa mfano Abdullah ibn Rawaha lipo kama hapa, na Zaid ibn Haritha kaburi lake lipo kama hii shule ya Mzimuni, na Jaafar bin Abi Talib kaburi lake unasogea kidogo kama unakwenda hapa kwa dua, kama unashuka hapa Jangwani. Haya makaburi yote tumekwenda kuyatembelea, lakini nini tulichokiona na tulichokikuta? Kaburi la Abdullah ibn Rawaha 2019 nilipita pale tena Jordan, tulilikuta linatoa harufu nzuri sana, na nilimuuliza yule mlinzi siku ile tuliingia saa 4 asubuhi, nikamwambia mbona hili kaburi nasikia linatoa harufu, nanusa linatoa harufu nzuri, hii harufu nzuri inatoka wapi? Akaambia hii harufu nzuri. Nikamuuliza mnafukiza humu ndani? Akaambia hapafukizwi. Akaambia kwanza humu ndani halali mtu, tushamaliza zamu naondoka, zamu ya mwisho mtu anaondoka saa 4 usiku panafungwa. Na kweli kuingia mle ndani lazima mfunguliwe. Nikamwambia mbona ni kaburi linanukia vizuri, imekuwa kuwaje? Akaambia ni kaburi lenyewe. Nikaenda nikalinusa lile kaburi 2019, nikalinusa namna hii, linatoa harufu nzuri, kaburi la sahaba Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu. Safari hii 2023 tarehe 6 baada salati aljumaa, harufu ile ile. Mwisho nikawaambia wenzangu, nikamwambia jamani, haya makaburi hebu nuseni. Wamekwenda, kuna mmoja akapiga magoti kabisa akanusa kwa chini, kunatoa harufu nzuri. Mpaka makaburi ya mabwana wakubwa haya yananukia vizuri, maana yake kule akhera wanakula bata za akhera, mwanangu, au sio? Hawa ni watu wema, na ndio maana tunasema radhiyallahu anhum. Sawa. Sasa kwa hiyo riwaya ya kwanza inasema ni Abdullah ibn Rawaha, riwaya ya pili inasema ni Abu Talha, ndio aliyomchukua yule mgeni. Akasema ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume Mwenyezi Mungu nakwenda, huyu atakwenda kula kwangu. Fantalaqa bihi, akaondoka naye. Fantalaqa bihi, Abdullah ibn Rawaha akaondoka na yule mgeni, ila rahlihi, mpaka pale kwenye vitu vyake alipokuwa ameviweka vya safari. Akaondoka naye akaenda mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani, faqala limraatihi, Abdullah ibn Rawaha akamwambia mkewe usiku ule, akamwambia mkewe, akrimi dhaifa rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mpe ikram, mpe chakula mgeni wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Mgeni wa mtume huyo, mlishe chakula, mpe chakula mgeni wa mtume huyo. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, qala limraatihi, alimwambia mkewe, hal indaki shay'un. Yule bwana alimuuliza, je, nyumbani kuna chakula hapa? Ye mwenyewe ndio baba mwenye nyumba, lakini si kawaida kwa mtu aliyeoa. Siku nyingine unamuuliza wife, ambaye vipi, unga upo? Kuna chochote huko? Anaambia, anaweza kumwambia bwana, unga umekwisha, mchele umekwisha, au sijui nini hakuna, mkaa au gesi hakuna. Unauliza, ni jambo ambalo si la ajabu kwa sasa hivi. Hata huyu ni sahaba wa Mtume, wakati wa Mtume alimuuliza na Mtume aliwauliza wake zake. Ni lazima umuulize haya. Mtu ambaye hajaoa hawezi kuyajua. Mtu ambaye analala na boxer, sikia Abedi, mtu ambaye analala na boxer hawezi kujua. Bachelor hawezi kujua. Hakuna kitu kizuri kitamu sana duniani kama ndoa. Kuoa, ndoa ni tamu sana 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 kuliko asali, lakini ndoa ni chungu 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 sana kuliko shubiri. Kwa hiyo unachanganya vyote, alafu unakunywa, unaulizwa, unasema sikia uchungu utamu. Hiyo ndio ndoa. Maana unaweza ukavurugwa kwenye ndoa, mkavurugana, unaweza ukajikuta unapiga wala dhalin amin. Hiyo ina maana ngoma ishapanda hiyo, lakini subra, sawa, subra. Nimekutana na mmoja wa wanafunzi wangu hapa, anaambia unamuona huyu Huyu ni mwalimu wangu mwaka wa 20, yani ni mumewe. Mwaka wa 20 nikaambia basi subira, wakati nashuka na kuja darasani nikaambia vumilianeni mpaka muitane kibibi na kibabu, subira. Sasa huyu bwana akamwambia akrimi dhaifa rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Angekuwa mwanaume angemwambia akrim dhaifa rasul, lakini ni mwanamke. Akrimi, wangekuwa wawili angeambia akrima, akrimu, akrimna. Sawa. Akamwambia akrimi dhaifa rasulillah, naomba umkirimu mgeni wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqalat, yule mwanamke alipoulizwa kwamba kuna chochote, faqalat, alimjibu akamwambia la, nyumbani hamna kitu leo, na kwa yule sahaba nako hakuna kitu. Rasulullah hana kitu, na kwa yule sahaba hakuna kitu. Yule mwanamke akamwambia illa quta sibyani, isipokuwa kuna chakula cha wanangu ndio kipo, kuna chakula cha wanangu kipo. Qala, yule bwana akamwambia mkewe, fa'allilihim bishai'in, wadanganye danganye kwa chochote, wabembeleze bembeleze kwa chochote. Wa idha aradu lashaa, utakapowaona wanataka chakula cha usiku, kwa sababu asha ni chakula cha usiku na isha ni sala yenyewe, ni mambo mawili tofauti. Ndio maana Mtume amesema idha quddima al-asha fabda'u bil asha, kitakapoletwa chakula cha usiku kabla hapajaswaliwa isha au ndio panaadhiniwa, kuleni kwanza. Msije ukasema acheni chakula tukaswali. Hapana, kuleni kwanza, ndio inakuwa ni vizuri. Akaambia wa idha aradu al-ashaa, watakapotaka chakula cha usiku, fanawimihim, wabembeleze walale, wabembeleze walale. Wa idha dakhala dhaifuna, ina maana hapo alikuwa bado anazungumza na mama watoto kwa ndani. Atakapoingia mgeni wetu, alipomwambia kuna mgeni wa Mtume alikuwa bado yupo nje. Wewe si umepelekwa pahala, si mpaka uambiwe ingie, au sio? Wewe umepelekwa tu, tuzetu nyumbani, mnafika nyumbani mpaka akwambia ingia bwana, lakini kabla hajaingia subiri mlangoni kwanza. Tumeelewana ndugu zangu? Usiingie nyumbani kwa mtu kabla hujaambiwa ingia. Ndio maana tumeambiwa katika adabu za Uislamu, unapokwenda kwa mtu bisha hodi 3 times. Hodi niingie, hodi, wengine nasema wenyewe. Mara tatu hujajibiwa, ondoka. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha sta'dhana ahadukum thalatha, atakapobisha hodi mmoja wenu mara tatu, mara tatu. Watu wa Kigoma wanasema ukibisha hodi mara hee, mara hee, yani mara tatu. Sawa, mtu wa Kigoma anakuambia hee, yani tatu. Atakapobisha hodi mmoja wenu mara tatu, falam yu'dhan lahu, ukawa ukuitikiwa ingia au karibu, hakuna aliyekujibu, falyarji, ondoka. Hata kama utasikia watu wanaongea ndani, watu wa nyumba hii jeuri kweli kweli bwana, mimi nabisha hodi hawaniitikii, ondoka. Ndio Uislamu. Na kuna nyumba nyingine zimewekwa kengele, ukibonyeza tu inapiga kule kengele. Na kuna nyumba nyingine kwa wameweka baadhi ya mashine kutokana na teknolojia, inabonyeza huku getini kule inatoa assalamu alaikum. Zipo hizo mashine, mara nyingi zinapatikana Maka na Madina, huwa zinapatikana katika maduka ya vile vitabu wanavyouza vitabu vya Kiislamu au baadhi ya vile vitu vidogo vidogo. Sasa yule bwana akamwambia mkewe, wa idha dakhala dhaifuna, atakapoingia huyu mgeni wetu, fa atfi siraja, zima taa. Jamani, mnanisikia? Na watu kwenye mitandao watakaoangalia Masjidi Mtoro, mmesikia hiyo? Fa atfi siraja, zima taa. Wa arihi, muoneshe huyo mgeni wetu, anna naakulu, kwamba na sisi tunakula. Yani yule mgeni sasa ameingia ndani, kuna taa imezimwa na watoto wameshabembelezwa wamelala. Sawa, watoto wamepigwa pigwa, alala, mwanangu, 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 mtoto mzuri, mtoto mzuri, kamshika kichwani, kamshika nywele nini, mwisho analala. Sawa, anamwambia fanawimihim faallilihim bishay, wabembeleze.
Akaambia wa idha dakhala dhaifuna, atakapoingia mgeni wetu, fa atfii siraja, zima taa, wa arihi, na umuonesha huyo mgeni wetu, anna, kwamba sisi wenyewe wenyeji wake, na akulu, tunakula. Haya, faqaadu, mke na mume wakakaa. Sasa unaona hapo, faqaadu, mke na mume wakakaa. Mtume sala salama kule tayari aishajua kwamba huyu bana amechukuliwa na mtu fulani. Faqaadu, wakakaa mke na mume. Wa akala dhaifu, mgeni akala kile chakula cha watoto. Wa arihi anna naakulu, na umuonesha kwamba sisi tunakula. Kivipi? Yuharrikuna shafatahum kaannahum yaakuluna au yashrabun, wanatikisa midomo yao, vinywa vyao kama yani wa arihi anna naakulu. Kwa mfano kama ningekuwa usiponiangalia si utajua kama ninakula, sawa? Basi alimwambia muonyeshe hivyo. Tumeelewana vizuri? Haya, sasa Mtume sala salam anasema, huyu maana Abu Hurairah anasema wa akala dhaif, ile mgeni akala. Alipokula wabata, yani zauja wa zaujaha, yani zaujata wa zaujaha, wakalala na njaa. Wabata tawin, wakalala na njaa. Wabata tawin. Akasema wanachuoni wanasema wa arihi anna naakul adhhiri lahu, muonyeshe. Wakasema fahuwa kinayatu an tahriki al-aidi ala at-ta'ami wa tahriku al-fami wal-madh, yani ni kama vile kwamba watakuwa kama vile wanatikisa sahani vile, yani kama vile wanakula. Sawa, inawezekana mtu akawa chumbani hali kabisa, lakini ukamsikia kama kijiko kile kinapiga kwenye sahani, ama kama anakunywa chai, sema jamaa anakunywa chai, anakunywa maji, anakunywa juisi au anakunywa soda au uji, lakini kumbe hapana. Wabata tawin ama wabata tawiyaini, wakalala hali ya kuwa wana njaa. Qala ulamau lugha wabata tawiyaini jaiaini, wakalala hali ya kuwa na njaa, hawakula chochote. Mke na mume hawakula chochote. Lengo ilikuwa ni nini? Kumkirimu mgeni wa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hadithi hii rawahu al-Bukhari fi kitab al-Manaqib, babu wayuthiruna ala anfusihim al-aya, wa fi fadail al-ansar wa fi at-tafsir, kitabu namba 7 90 91, hadithi ya 484. Na katika Sahih Muslim katika kitabu al-Ashriba babu ikramu dhaif wa fadlu ithar, hadithi 2054. Katika hadithi fundisho gani? Wanasema alhaddu ala al-ithari, tunasisitizo Waislamu kutanguliza maslahi ya wenzetu kabla ya sisi wenyewe. Msaidie mwenzio. Ni kweli wewe una njaa, una dhiki, lakini unamsaidia, msaidie. Ama wakati mwingine mtu anakuambia bana, samani bana, kama kwenye Tigo kuna chochote bana, niangalie mwanangu hata buku mbili. Alafu ukiangalia kwenye buku inawezekana kwenye Tigo au kwenye M-Pesa sijui nini Halotel, inawezekana una buku 20. Naambia bana, buku 7 hizo. Wewe unabakiwa na buku karibuni 13. Sawa. Buku 7 hizo, sawa. Tunasisitizwa kutanguliza maslahi ya wenzetu. Fundisho la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii hadithi, falamma asbaha, ilipofika asubuhi sasa, ghada ala nabii sallallahu alayhi wasallam, palipopambazuka yule bwana akaenda kwa Mtume. Faqala, Mtume akamwambia yule bwana, laqad ajiba Allahu min sani'ikuma bidhaifikuma lailata, muttafaqun alayhi.
Laqad ajiba Allahu min sani'ikuma, hakika Allah ameshangazwa na kitendo chenu wewe na mkeo, yani ukarimu wenu, wema wenu, imani yenu, yani nyinyi wenyewe mna dhiki, mna njaa, lakini Allah ameshangazwa sana namna mnavyotanguliza shida za mwenzenu kabla ya shida zenu. Ndugu zangu, inahitaji imani. Wewe mwenyewe umebanwa, rafiki yangu, una buku mbili, alafu jamaa anakuambia bwana, naomba buku, naomba buku. Wewe unasemaje? Haitoki hiyo. Hayo mnasemaje jamani? Yataka moyo, yataka moyo, yataka imani. Moyo unao, lakini yataka nini? Imani. Mtume akamwambia laqad ajiba Allahu min sani'ikuma, hakika Allah ameshangazwa na wema wenu, ukarimu wenu, kitendo chenu mlichomfanyia bidhaifikuma, mgeni wenu. Qala alulama, wanachuoni wanasema hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ajiba ni kwamba ni Mwenyezi Mungu alikuwa na radhi naye. Wakasema ajiba Allahu, ajiba Allahu sifatun taliqu bidhatihi subhanahu, kwamba Mwenyezi Mungu alishangazwa. Kushangazwa kwa Mwenyezi Mungu ni sifa yake yeye kama yeye inayohusiana na yeye. Usije ukauliza alishangaa kivipi. Wewe amini tu kwamba Mwenyezi Mungu alishangazwa na kile kitendo chao kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala baadhi ulama, wanachuoni wakasema almuradu bilajab min Allah, makusudio kwamba Mwenyezi Mungu alishangazwa ridahu, kwamba Mungu alikuwa radhi nao kwa kile kitendo chao, aliwaridhia kwamba waja wangu hawa kwa kumsaidia na kumlisha mja wangu huyu mwenye dhiki, wakati watoto wao wamelala njaa na wao wenyewe wamelala njaa, lakini wamemlisha mwenzao kabla ya mwingine, kabla ya wao, Allah yupo radhi nao. Waqila, maana ya tatu, mujazatuhu, kwamba Allah aliwalipa. Waqila ta'dhimuhu, kwamba Allah alionyesha namna gani utukufu wake ulivyowashukia hawa watu. Wallahu a'lam, maana Allahu a'lam, ndivyo walivyoeleza wanachuoni. Sasa hapa ndugu zangu, tunapata mafundisho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kutanguliza maslahi ya wenzetu. Fundisho la pili, thanaullahi ala al-ansariyi wa imra'atuhu dalilun ala annahuma ahsana wa ajmala. Mwenyezi Mungu amewasifia Ansar wale wawili, mke na mume, inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba hawa watu wamefanya vizuri na wamefanya jambo jema. Fundisho la tatu, ikramu dhuyuf khuluqun nabilun fil Islam, kuwakirimu wageni ni tabia njema sana katika Uislamu. Yani Uislamu unamsisitiza kumkirimu mgeni anapofika, na ugeni ni siku tatu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tena sio mgeni, sawa. Na kama ikizidi zaidi ya hapo basi ondoka zako, lakini kama ni kwenu, wewe unakaa Dar es Salaam, unakwenda nyumbani, kwa mfano unakwenda nyumbani kwenda kutembea Dodoma, lakini ndiko kwa baba na mama. Hivi ukienda kule wewe ni mgeni au ni mwenyeji? Wewe unaishi Dar es Salaam siku hizi na ndiko kuna maisha yako, lakini unakwenda kutembea kwa baba na mama Dodoma, wewe ni mgeni au mwenyeji? Nyie mnasemaje jamani? Naam, ni mgeni? Ni mwenyeji? Ni mwenyeji. Haya, baba na mama wakija hapa nyumbani kwako ni wageni wale? Utaambia baba, mama, siku ya kwanza hiyo, siku ya pili hiyo, siku ya tatu ugeni umekwisha. Kwa baba na mama hilo halipo, halipo. Wasahibuhuma fi dunya wa bil walidaini ihsana, wazazi wawili wafanyeni wema, sawa. Lakini kwa mfano mimi nakwenda kwa huyu kakaangu, Siku ya kwanza mgeni, siku ya pili mgeni, siku ya tatu mgeni, siku ya nne ukweli itabakia mimi nitachukia tu, nitamind. Ana haki ya kuniuliza unaondoka lini? Sababu nasemaje hiyo inakera ikeri. Ah, huyu jamaa inaelekea ananifukuza huyu. Ananiuliza eti nitaondoka lini? Ndio umeulizwa hivyo, unasemaje rafiki yangu? Sasa mbona ananiuliza huyu? Basi unaanza kujiandaa andaa. Na inawezekana ukaondoka hata bila kuaga. Bana, mbona hujaga? Jamaa mwenyewe ameniuliza nitaondoka lini? Ngoja niondoke zangu mapema. Kwa hiyo tunafundishwa kwamba hizo ndio adabu za ugeni. Fundisho lingine katika hili kwamba ugeni ni tabia, yani kuwakirimu wageni tabia njema, walakin kifayatu nafsi wal aila muqaddamun alayhi li'annahu wajib. Kuwa na matumizi ya kukutosha wewe na matumizi ya kuitosha familia yako ni jambo la muhimu sana, kwa sababu ni wajibu. Yani kuhakikisha kwamba familia yako kwa uwezo wako uliokuwa nao, hakikisha kwa uwezo uliokuwa nao wa juu, wa kati na wa chini, familia kula kwanza, familia kunywa kwanza, familia kupata huduma kwanza ni wajibu kwa kiongozi wa familia. Mnifahamu akina baba? Usije kumwambia mkeo, wewe mwenyewe unafanya kazi. Hapana, matumizi ya ndani ni ya nani? Matumizi ya ndani kati ya mume na mke ni ya nani? Ni ya baba. Wanaume wengine bana tunakuwa na roho za hivi, toa matumizi. Yeye mwenyewe anafanya kazi bana, hapa tugawane matumizi. Hapana, wanaume hapana, wanaume hapana, wanaume hapana. Na kama mwanamke akisimamia matumizi ya ndani wakati mume upo, ina maana yeye anatoa sadaka, lakini matumizi yote ya ndani ni ya mume. Labda mkeo kwa imani na kuona ule wajibu anasimamia baadhi ya mambo, na wewe unamuona anayasimamia kweli, sawa, lakini kinyume cha hivyo hapana. Matumizi ya ndani ni yako. Manake wakati mwingine wanaume wengine ni wakakasi bane, pesa imekwisha hivi imekwisha. We vipi wewe unaambia vipi hela imekwisha vipi? Wewe umesikia mimi kiwanda mimi? Unakumbushwa tu. Umekumbushwa. Na haya yanapokumbushwa ni wajibu kwako. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa hao ndiyo mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha. Ndugu zangu, hadithi ya mwisho katika hili, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatufundisha katika hii hadithi ya mwisho, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ta'amul ithnaini kafi thalathati, chakula cha watu wawili kinatosha kuliwa na watu watatu. Akasema wa ta'amu thalathati kafi arba'ati, na chakula cha watatu kinatosha kuliwa na watu wanne. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li Muslim an Jabir radhiyallahu anhu an nabii qala, Mtume akasema ta'amul wahidi, chakula cha mtu mmoja, yakfi lithnaini, kinatosha kuliwa na watu wawili. Wa ta'amul ithnaini, na chakula cha watu wawili, yakfi arba'ata, kinatosha kuliwa na watu wanne. Wa ta'amul arba'ati, na chakula cha watu wanne, yakfi thamaniyata, kinatosha kuliwa na watu wanane. Rawahu al-Bukhari fi kitabi al-at'ima babu ta'amu al-wahid yakfi al-ithnain, hadithi ya 468. Wa Muslim fi kitabi al-ashriba babu fadilatu al-muwasat fi at-ta'am al-qalil, hadithi ya 2058 2059. Sasa hapa tunafundishwa ndugu zangu kwamba kama inawezekana, kinaonekana ni chakula kichache, Basi inawezekana akaongezeka mtu mmoja naye akala. Chakula kinaonekana ni cha watu wengi, basi waongezwe tena watu. Maanake Mtume anatufundisha kwamba tuwe na tabia ya kusaidiana katika pale ambapo tunapokuwa tumekwama. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, huyu ni sahaba ambaye ni mwenyeji wa Madina, mzaliwa wa Madina. Leo kesho umekwenda Madina, tokea mlango Babu Salam, kama unakwenda Masjid Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ushatoka nje ya geti la msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala yaminika, Waarabu wanasema kuliani kwako, ndipo lilipokuwepo Suqu Bani Khudra, Suqu Bani Khudra. Sasa huyu Abu Said anasema bainama nahnu fi safarin ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja sisi tulikuwa safarini na Mtume. Siku moja tulikuwa safarini na Mtume. Safari haikutajwa katika riwaya, lau kama katika riwaya nyingine inawezekana ikawa imetajwa. Anasema walikuwa safarini na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema idh jaa rajulun ala rahilatin lahu. Idh, watu wa lugha wanasema, wanahwu wanasema idh ni harfu min hurufi alfujaiya, yani faj'atan, idh ghaflatu, pale pale pale, jaa rajulun ala rahilatin lahu, alikuja mtu akiwa juu ya chombo chake cha usafiri. Manake punda, ngamia, farasi ndio ilikuwa vyombo vya usafiri. Ngamia alikuwa anatumika kama vile maroli, labda mabasi tuseme kwa sasa hivi, na farasi walikuwa na thamani yao, na punda walikuwa na, ina maana kila mtu alikuwa anapanda mnyama kulingana na uwezo wake. Akaja juu ya mnyama wake, fajaala yasrifu basarahu yaminan wa shimala, akawa anatazama kwa macho yake. Alipofika pale yule bwana yuko na wako safarini na Mtume, ghafla wanamuona mtu anakuja pale juu ya mnyama, akawa anatazama kulia, anatazama kushoto, anatazama kulia. Abu Said al-Khudri anamwangalia, anatazama kushoto. Faqala Rasulullah, Mtume akawaambia masahaba, man kana ma'ahu fadlu dhahrin falyu'ud au falyaud bihi ala man la dhahra lahu. Mtume akawaambia sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye ana chombo cha usafiri cha ziada, basi amsaidie mwenzake chombo cha usafiri. Yani una bodaboda tatu au mbili au nne, una kazi zako, huna kazi nazo ama una kazi nazo, basi msaidie mwenzako moja asiyekuwa nayo. Una magari mawili, matatu, manne, matano, ama una uwezo wa kununua magari, basi mnunulie mtu ambaye hana gari. Haya akiyazungumza anaweza kusema Shekhe anaomba anunuliwe gari hapa. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unajua shekhe, kila unachokisema watu wanakitafsiri. Lakini mashekhe wenzangu, msipate tabu. Mitume aliyoambiwa sahir, mchawi, si ndio? Mitume aliambiwa shair, tunga mashairi. Mtume aliambiwa kahin, kohani. Mtume Musa alayhi salam, hadithu sahih, aliambiwa adar. Mtume Musa aliambiwa adar, aliambiwa anamshipa. Mtume Musa, hebu fikiria, mtume wa Mungu unamwambia anamshipa. Sawa. Sasa wewe thubutu umtafute mheshimiwa yote utangaze kwenye mitandao kwamba anamshipa, alafu uone kitakachokupata. Hata Google akiulizwa jamaa yuko wapi, ambaye hajulikani aliko. Lakini mitume Mwenyezi Mungu alikuwa anapewa sifa mbaya, walikuwa anapewa sifa mbaya. Sasa mtume akamwambia, man kana ma'ahu fadlu dhahrin, yule ambaye ana chombo cha ziada cha usafiri, falyaud bihi ala man la dhahra lahu, amwandalie, ampe, amsaidie yule ambaye hana chombo cha usafiri. Wa man kana lahu fadlu zadin, na mtu ambaye ana chakula cha ziada, falyaud bihi ala man la zada lahu, ampe mwenzake chakula cha ziada. Fadhakara min asnafi lmali ma dhakara. Abu Said anasema Mtume akataja aina ya mali, Ukiwa na hiki cha ziada mpe mwenzio, ukiwa na hiki cha ziada mpe mwenzio, una nyumba zaidi au una kiwanja, una mashamba zaidi, mpe mwenzio. Hata raaina, mpaka tukaona, anasema mpaka tukajiona, annahu la haqa li ahadi minna fi fadli, kwamba tunaona kwamba hatuna haki ya kuwa na kitu cha ziada bila kumpa mwenzio, kwamba mwenzio umsaidie. Rawahu Muslim fi kitab fi sahihihi babu istihbab almuwasat bi fudhul almal, hadithi 1727. Hapa tunasisitizwa mafundisho alhaddu ala taawuni watakaful fil azamat, tunasisitizwa kusaidiana na kuungana mkono katika nyakati nzito. Sawa. Sasa fundisho la pili, adamu ikhtisari taawuni fil azamati ala taami, kwamba tusiishie tu kusaidiana tu wakati wa matatizo kwenye chakula, hapana. Fundisho lingine, sabaqa alislamu ghairahu min an-nudhum fi tawjihi almuslimin ila at-taawun, kwamba Uislamu umetangulia taratibu zote duniani kusisitiza umuhimu wa kusaidiana. Mnayosikia hii misaada ya kupeleka kwa wakimbizi, misaada ya kupeleka kwa watu wasiojiweza, aliyetangulia kuyasisitiza haya ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hapa panatosha, tusimame tupate adhana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atuondolee mazito katika majumba yetu, awape afya njema wagonjwa waliopo hospitali, awape afya njema wagonjwa walioko majumbani. Kuna nyumba za jirani hapa, kuna ndugu zetu wanaumwa, wanamume, wanawake, watoto. Allah awape afya njema. Mwenyezi Mungu afungue riziki zetu, Mwenyezi Mungu atuondolee mazito. Allah atupe amani na baraka katika nchi yetu. Allah atupe amani na baraka na utulivu katika nchi yetu. Allah ampe afya njema rais wetu Mama Samia pamoja na timu yake ya serikali yote, waweze kusimama na sisi katika kuitumikia taifa. Mwenyezi Mungu alete kheri na baraka katika nchi yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.